Naitwa Idi Hussein.
Unaitwa Idi Hussein. Swali letu la leo linasema, ujiondokee na zawadi hapa. Swali la leo linasema, unapokula unasema Bismillahirrahmanirrahim, unaanza kula. Je, endapo ukasahau kuisema ile Bismillahirrahmanirrahim katikati utasema nini? Hii ni kuelekea katika maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya Dodoma, Dar Mustafa Shadhili kwa Sheikh Omar Salim Itara. Bismillah, tujibu swali letu.
Naam, nikisahau bismillah mara ya kwanza, nikifika katikati ndio nakumbuka, nasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Bwana mzee wetu kasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni kuelekea katika maulidi yetu ya Dodoma pale Darul Mustafa kwa Sheikh Omar Salim Itara. Bwana mzee wangu, ngoja tupate kwanza mzee mwingine afu tukurudie. Bwana Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam.
Mimi naitwa Akram Mkaku kutokea Dodoma, ambapo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tuna maulidi pale makubwa kweli kweli. Hasa mzee wangu huyu kasema la ilaha illallah. Mzee wangu umekosea. Ngoja tupate faida kwa mzee hapa, atueleze unaposema bismillahirrahmanirrahim wakati wa kula, je, ukasahau kuleta ile bismillahirrahmanirrahim katikati ya chakula ukaikumbuka, je, utasemaje?
Nilikusema alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimu salihati. Lillahi tatimu salihati.
Alhamdulillah tatimu salihat. Mzee wangu ametuambia alhamdulillah tatimu salihat. Apatikane mzee aokoe kijiwe hiki inshallah. Zawadi hii tusiondoke nayo. Kuna thamani ya pesa, tuna bahasha tatu. Mzee kasema alhamdu
lillahi tatimu salihati.
Timu salihati. Nakushukuru sana. Basi sasa mzee, bado nani ambaye atatujaribia katika siku ya leo? Bismillah, jitambulishe kwanza mzee wangu, unaitwa nani? Na
kwanza kule. Anzia kwanza kule. Awaruki katikati kwanza. Anzia kule.
Mzee wangu mimi hii zawadi yangu nakupendelea wewe. Nakupendelea wewe kheri. Huenda kwa kujaribu kwako ukapatia.
Sasa nikipatia wale hao
Tuna maswali matatu.
Sasa sio watakuwa wamesikia wangu. Watakuwa wamesikia.
Ukipatia tunabadilisha.
Wewe anzia pale.
Tuanzie wapi? Hapo tukubadilishie swali. Tukubadilishie swali. Tukubadilishie swali.
Mimi nakwambia namalizia hapa hapa ndio.
Basi tubadilishe swali mzee.
Hii ni bahati nasibu.
Hii ni bahati nasibu bana. Tupa na wewe. Hii ni bahati nasibu bana. Swali linasema hivi. Swali linasema hivi, unapoanza kula tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim. Je, endapo unakuwa umesahau ile kuleta ile Bismillahirrahmanirrahim, umepiga matonge yako 10. Mathalan kulikuwa na dua leo mahala, ukakumbuka bwana sijaleta ile Bismillahirrahmanirrahim. Je, pale katikati utaendelea kula tu au kuna neno utataja kwa mafundisho ya Mtume?
Sasa kama nimesema hivyo alafu nikakumbuka baadaye, basi nasema Mwenyezi Mungu nisaidie, nimeshindwa swali hilo.
Na mzee wetu bwana, mpenzi mtazamaji, hii ni kuelekea katika maulidi makubwa kabisa yanayofanyika ndani ya jiji letu la Dodoma. Mzee wangu amesema binafsi yeye kashindwa. Mzee, mimi nakupandilia heri. Kuna kitita cha fedha, karibu.
Hapana.
Waislamu wanakusikiliza muda huu.
Hapana. Bado mimi
Asa nyewe hapa mtadondosha kijiwe. Mtadondosha kijiwe. Basi tumpendelee kheri nani? Bwana mzee wangu karibu sana. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Na mpenzi mtazamaji, huyu anakwenda kuokoa kijiwe hiki cha Chavai. Hem, kwanza jitambulishe mzee, alafu tueleze jibu letu ni lipi?
Mimi naitwa Mzee Saidi Hassani Seleman.
Ndio. Unaitwa mzee Saidi
Hassani Seleman.
Swali letu umelisikia?
Litaje.
Swali linasema hivi, unapokula huo tunasema Bismillahirrahmanirrahim kwa mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, umepiga matonge yako 10, Kumbe umesahau kuleta ile bismillahir rahmanir rahim pale katikati, utasema nini ili uendelee kula kwa mafundisho ya Mtume?
Nasema astaghfirullah, astaghfirullah.
Utasema?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Utasema astaghfirullah mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Bana mzee wetu, umekosa. Upo tayari tuondoke na hizi pesa?
Kama nimekosea.
Basi mzee, naona unaenda kuokoa kijiwe hiki. Karibu, jitambulishe kwanza.
Kwa jina mimi naitwa Amiri Asumani Kahema.
Swali letu umelisikia vizuri?
Nimelipata.
Umelipata swali letu? Haya basi tujibu. Unapokula unasema bismillahir rahmanir rahim. Hasa ukasahau kuleta ile bismillahir rahmanir rahim. Ehe. Utasemaje katikati wakati unaendelea kula ambapo ulikuwa umesahau?
Ndugu yangu, hili swali kwa kweli linaweza likaleta mushkeli kidogo kwenye kichwa.
Leza?
Linaweza likaleta mushkeli kidogo kwenye kichwa. Unajua kitu chochote ni kukitafuta kule nyuma, alafu ndio wakipata huku mbele, lakini sisi tumezoea bismillahir rahmanir rahim. Sasa unaweza ukaja
Umesahau. Mtume kafundisha, umejisahau sasa katikati, Mtume katuelekeza vipi?
Naam, sadakta. Sasa umejisahau. Sasa hiki kitu kinatakiwa kule nyuma uwe nacho, alafu ujue kwamba nitakaposahau bismillahir rahmanir rahim nini kinachotakiwa nikizungumze. Sasa hiki kilikosekana.
Kwa hivyo jibu letu linakuwa ni gumu.
Linakuwa gumu.
Basi sisi kwa kumalizia, tunaomba dada mmoja atusaidie katika siku ya leo. Muokoe. Karibu. Karibu jaribu. Karibu jaribu. Njoo bibi. Ehe, bismillah. Jamani, kuna kitita cha fedha humu. Sasa mnapoacha ili tukaondoka nazo inakuwa si vema sana. Na sisi tumefunga safari kutoka Dodoma mpaka kufika Kondoa ni kwa ajili yenu rasmi. Ehe, bismillah. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Hamida Halidi Kongo.
Huyu anaitwa Hamida Halidi.
Halidi.
Bana, swali letu umelisikia? Au turudie?
Ndiyo. Nimelisikia.
Umelisikia? Ehe, swali letu linasemaje?
Linasema unapokula ukisahau kusema bismillah mwanzoni unasemaje?
Ehe.
Bismillah awalihi wa bismillah hairihi.
Tamka vizuri unasema?
Bismillah awalihi wa bismillah hairihi.
Tamka vizuri bana tukusikie, uondoke na pesa iliyopo humu. Bismillah.
Awalihi wa bismillah. Bismillah awa. Bismillah hairi.
Njoo, bado hujatamka sahihi. Njoo, hii ipo katikati hapa. Hii ipo katikati. Sasa ina ndugu mpenzi mtazamaji, inaonekana ana idea ya kujibu swali hili. Ukitamka vizuri unaondoka na zawadi. Ukitamka vizuri unaondoka na zawadi.
Kama liko kichwani unalikariri,
Umeona ipo katikati.
sio na wasiwasi. Usiwaangalie hao. Wewe bado.
Bismillah awalihi wa bismillah wa akhirihi.
Rudia tena.
Bismillah awalihi wa bismillah wa akhirihi.
Mpenzi mtazamaji, binti huyu yupo hapa katika kijiji hiki cha Chavai. Haya, sasa tunakupa fursa. Karibu. Una lipi la kuambia Waislamu ama walio katika rika lako wewe kuendelea kujifunza ilmu?
Napenda kuambia kwamba wajitahidi sana kutafuta elimu popote pale inapopatikana.
Basi zawadi yako hii hapa umejipatia. Kwanza ifungue. Ipo au tumekuwekea nani tu? Hebu fungua. Fungua sione kule. Fungua tu chungulia ipo? Chungulia ipo?
Ndiyo, ndiyo.
Njoo sogea bana. Ipo haipo?
Ipo.
Ipo eh?
Ndiyo.
Ulitarajia itakuja hii?
Hapana, hapana.
Basi ifiche. Watu nakutakieni kila la kheri inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.